Halo, mambo vipi? Habari, mimi ni Gerald Daud. Karibu tena kwa mara nyingine tukaelimishane. Habari za nyuma tulishaongea kuhusu habari za mikopo pamoja na habari za RITA. Sasa natambua fika kwamba matokeo ya kidato cha sita yameshatoka na watu wengi sasa hivi wanahaha namna ya kuchagua chuo pamoja na namna ya kuchagua kozi. Lakini changamoto kubwa ipo kwenye kuchagua kozi, ni kozi gani ukachague baada ya matokeo yameshatoka, kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kinategemewa kwa sasa hivi. Sasa nimeona leo nikuletee habari na nikuelekeza namna ya kuchagua kozi sahihi kwako wewe, kwa sababu wengi wamekuwa wakihangaika ni kozi gani nichague, hawaelewi. Naomba ni uongozane na mimi moja kwa moja na hadi mwisho. Natumaini utakuwa umeshajua namna ya kuchagua kozi na unaweza kumsaidia mwenzako ambaye hajapata kusikiliza sauti hii au kufahamu haya ambayo ninakwenda kuyazungumza sasa hivi. Kwanza, kwenye huduma yangu hii ya kuelimisha watu namna ya kuchagua kozi zinazoendana na wao pamoja na masuala ya kiujumla ya kazi, nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kutoka kwa wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha 6 ambao wanategemea kuingia chuo kikuu na wengine vyuo vya kati. Moja ya maswali ambayo nimekuwa nikiyapokea kutoka kwao ni kama yafuatayo. Mfano, swali la kwanza, wengi wanauliza ni kozi gani rahisi. Mwingine anaweza kauliza ni kozi ipi inalipa au ni marketable ambayo naweza nikaisomea. Lakini mwingine anaweza akakwambia wakakuuliza ni kozi ipi inaajiri haraka baada ya kuhitimu chuo. Wengine huuliza kozi ipi ina kazi nyingi, yaani kozi ipi nikisomea naweza nikafanya kazi nyingi zaidi. Lakini mwingine atakuuliza ni kozi ipi ni maarufu sana, na kuna ambaye atakuuliza kazi ipi inalipa vizuri, yaani kozi ipi nikisomea inalipa vizuri sana. Lakini mwingine anaweza kaniuliza, huwa wananiuliza yani, ni kozi ipi yenye jina zuri, na nafikiri hapa huwa wanamaanisha ni ile kozi maarufu. Huwa wanapenda kufahamu kozi zipi ambazo ni maarufu sana, zinazojulikana sana, zenye majina mazuri yanayovutia. Hivyo haya ni baadhi ya maswali ambayo huwa wanayapokea na huwa wananiuliza na mimi huwa nawajibu kitaalamu kabisa. Endelea kuongozana pamoja na mimi hapa kwenye hiki kitu au katika elimu hii ambayo naamini unaweza kujifunza kitu. Moja kwa moja kabisa, mtu moja kwa moja, mimi nina imani moja, yani uamini au ukatae, uchaguzi wa kozi ni sawa na uchaguzi ule wa mke au mume au mpenzi. Kwani factor au vitu ambavyo huwa tunaviangalia au tuseme influence ni zile zile na zinafanana sana. Kama kuna vitu unapaswa kuviomba sana na tofauti na afya njema ili uishi kwa furaha, nadhani kitu mojawapo ni kazi unayoipenda, na kitu cha pili ni mtu unayempenda sana na mnayependana. Hii ni kwa sababu kwa mfano kwa siku tuna masaa 24, ndani ya masaa 24 kuna masaa 8 au 10 mchana ya kazi, lakini kuna masaa ya usiku ambayo unapaswa kurudi nyumbani. Hivyo lazima unaporudi nyumbani ukutane na mtu ambaye unapenda naye, mtu ambaye anakupenda, ili kusudi uweze kuondokana na zile stress zote za mchana, hangover zote, na unapoamka asubuhi kuelekea kazini, unaondoka uko smart. Unapokwenda kazini unakwenda kwenye kazi ambayo unaipenda. Ndio maana nasema uchaguzi wa kozi au kazi ni sawa na uchaguzi ule wa mpenzi au mke au mume. Hivyo usifanye makosa katika uchaguzi huu wa kozi ya kusomea chuo au kazi ambayo utaifanya baada ya kumaliza chuo chako, yani baada ya kuhitimu. Baada ya kusema hayo, ningependa ufahamu mambo ambayo yanaweza kukufanya uchague kozi kwa usahihi au uchague kozi kimakosa. Kuna mambo ambayo yanaweza kukuongoza au yakakufanya ukachagua kozi sahihi au ukachagua kozi ambayo si sahihi. Jambo la kwanza ni marafiki. Marafiki ni watu ambao wanakushauri, ni watu wako karibu ambao unaweza kuwasikiliza mawazo yao na ukaamua kuchagua kozi kwa sababu ya ushauri wa marafiki. Lakini kitu cha pili ni wazazi. Wazazi wengi huwa wanapenda tuchague kozi ambazo huwa zina pesa nyingi au kozi ambazo zina majina makubwa, kozi ambazo walizisoma wao. Ni moja ya vitu ambavyo wazazi huwa wanachangia kwa namna moja ama nyingine kufanya mtu achague kozi ambayo sio ya kwake, lakini kozi ambayo ni wazazi wameipenda. Kitu cha tatu ni walimu. Walimu huwa wanatoa ushauri wao, na kuna kozi au kazi ambazo huwa wanaziponda kipindi wanafundisha, kipindi wanawashauri wanafunzi. Hivyo unakuta wanawashauri wanafunzi au wanapondea baadhi ya kozi ambazo kozi inayopondea inawezekana ndio hitaji la mwanafunzi, lakini inapopondewa inakosa nguvu, mwanafunzi anaamua kuiacha baadaye au kuipotezea kwa sababu mwalimu wake ambaye ni role model wake ameona kozi ile haifai. Influence ya nne au kitu namba 4 ni jinsia. Kuna kasumba ile kwamba kuna kozi ambazo ni za wanawake lakini kuna kozi ambazo ni za wanaume. Kitu hiki kimekuwa kikiwaathiri watu wengi na kuwafanya wachague kozi ambazo zimekuwa baadaye wakijilaumu na kuona walifanya makosa, na sababu ni kwamba tu wanaamini au wameaminishwa kwamba kuna kozi ambazo ni za jinsia hii na kuna kozi ambazo ni za jinsia fulani. Kwa mfano, kuna wengi wanaoamini labda unesi, ualimu ni kazi za kike, lakini kuna wanaoamini uinjinia, udaktari ni kazi fulani ambazo ni za watu wa kiume, lakini hii si kweli hata kidogo. Lakini kitu cha tano ni rasilimali. Napozungumzia rasilimali hapa namaanisha muda pamoja na pesa. Kwa mfano, katika elimu yetu ya juu hapa nchini Tanzania tunategemea kusoma kwa mikopo. Wale ambao hatuna uwezo, ambao tunatoka katika vipato vya chini, tunategemea kwamba mikopo ndio tusome. Hivyo usipopata mkopo, kwa mfano, unaweza kujiuliza baadhi ya maswali. Kwa mfano, usipopata mkopo unaweza kujilipia kwenye hiyo kozi? Je, unaweza kupata mfadhili mwingine wa kukulipia ada na mambo mengine, accommodations, na vitu vingine baada ya kukosa mkopo? Je, mzazi au mlezi wako anaweza mudu hizo gharama? Hivyo wakati mwingine nashauri kwamba mshirikishe mzazi wako au mlezi ajue kozi unayoipenda na muelezee vizuri umuhimu wa kozi hiyo kwako na pia kwake atafaidikaje au wewe utafaidikaje na kozi hiyo. Kwa hiyo kwenye rasilimali ni vitu ambavyo tunaviangalia ni sana sana ni pesa pamoja na muda. Muda ni kwamba kozi hiyo utaisoma kwa muda gani na itagharimu kiasi gani. Lazima ufahamu yote hayo. Ni nani ambaye cover masuala ya pesa na masuala ya yote yatakayogusa issue za pesa. Kitu cha saba ni ajira. Kwa mfano kozi zilizoajiri sana hapa nchini, mara nyingi watu huwa wanachagua zile kozi ambazo wanakuwa wanaona zimeajiri watu wengi sana nchini, watu wengi wameajiriwa sana. Kwa mfano kozi za ualimu, kozi za maaskari, kozi za udaktari. Wengi huchagua kozi hizo kwa sababu zinakuwa wanaamini ni uhakika kuajiriwa baada ya kuhitimu. Hivyo watu wengi huwa wanaamua kuchagua hizo kozi hata kama sio kozi ambazo ni za kwao au sio kozi ambazo ni za zizi lao. Kwa hiyo unajikuta mtu amechagua kozi ambayo sio ya kwake. Lakini kitu kingine, lakini pamoja na hayo, pamoja na kuchagua kozi ambayo imeajiri watu wengi, naomba ufahamu kwamba kwa sasa hivi inawezekana soko la ajira ni gumu, lakini pia ajira hazipo labda, lakini ni kuondoa wasiwasi kwamba kazi ziko nyingi sana. Ajira ni chache, lakini kazi ziko nyingi sana. Na dunia sasa hivi haitegemei sana sana umesomea nini, lakini sana sana ni kitu gani ambacho unakifahamu na unakielewa juu ya ile ile tu kozi ambayo umesoma, tofauti na kufanya kazi zinazoendana na ile kozi. Je, ni kitu gani kingine unakifahamu? Lakini kitu kingine cha nane ni misukumo ya kijamii na mazingira. Sehemu ambayo mtu umekulia mara nyingi huwa inakufanya uchague kozi au kusoma kitu ambacho kinaendana na mazingira yako. Kwa mfano mtu ambaye amekulia kwenye jamii ya kibiashara au sehemu za kilimo, mara nyingi utakuta watu hao wengi ni wakulima au wanaofanya biashara, au kama ni sehemu za kiufugaji, unakuta kachagua kozi ambazo zinaendana na mazingira yake, sehemu ambayo ametoka. Lakini kitu kingine ni mikumbo. Kwenye mikumbo hapa mtu hukurupuka, unakuta ni hatua ya mwisho, hajapata kozi ya kuchagua. Anaona mimi nakufa kabisa jamani, mimi nichague kozi gani, sielewi kozi ya kuchagua. Kwa hiyo anakosa cha kuchagua. Kinachobidi sasa ni anachagua kozi ambayo haikuwa ya kwake, anakurupuka baada ya kuwa ameshachelewa. Hivyo anaamua kuiga wengine wamechagua nini. Kwa hiyo anachagua kitu ambacho cha kwake, au anachagua kisa amesikia kozi fulani kwa namna fulani, lakini hana taarifa kamili juu ya kozi zile. Kitu cha 10 ni role models. Si lazima sana kuchagua au kufanya kazi ambayo role model wako anafanya, lakini watu wengi wamekuwa wakichagua kozi hizo na baadaye huwa zinawaathiri kwa sababu wamechagua kitu ambacho sio matamanio wala sio mahitaji yao. Kitu namba 11 ni chuo. Kuna watu huwa hawachagui kozi kusema kweli. Kuna watu wanachagua chuo cha kusoma. Kwa mfano mtu atakwambia mimi nahitaji kusoma university, sihitaji kusoma college wala sihitaji kusoma institute. Kumbe unakuja kugundua tatizo ni kwamba anakosa tu uelewa kwamba vitu hivi vinamaanisha nini. Kwenye university kuna college ndani zake. Kwa mfano unaweza kufika University of Dar es Salaam, ndani yake ukakuta kuna colleges tofauti tofauti na zote zinatoa degree. Sasa mtu anaweza kusema mimi sitaki college, sitaki institute kwa sababu nahitaji degree, lazima niende university. No. Unaweza ukaipata degree kwenye college au institute au university. Lakini kitu kingine, unapochagua kozi, hebu jaribu kuchagua kozi ambayo inaendana na wewe. Usichague chuo na ukasahau kuchagua kozi. Wakati yani kinachomata ni kozi na sio chuo. Nakubali kwamba hadhi ya chuo wakati mwingine inamata sana, ina sound vizuri kuwa chuo fulani, mimi ni UDSM, mimi ni UDOM, mimi ni Mzumbe au mimi ni Sauti. Okay, jina linamata, lakini hakikisha unachagua kozi kabla ya chuo.
Kitu kingine ambacho huwa kinawafanya watu au kina factor ambayo inaamua mtu achague kozi gani ni matokeo na ufaulu. Hii nitarudi kuiongelea. Lakini kitu kingine ni interest pamoja na passion ya mtu. Kitu gani unakipendelea, kitu gani ambacho una wish kukifanya, kitu gani huwa kinaku irritate au kinakusisimua, ndio kitu ambacho kinaweza kukufanya ukachagua kozi fulani kwa kufahamu matamanio yako. Kwenye matokeo na ufaulu ndio kitu ambacho kinaongoza sana, kinaamua mtu uchague kozi gani. Ukiachana interest pamoja na passion. Kitu cha pili ni matokeo na ufaulu. Kwa mfano sasa hivi matokeo yameshatoka. Kwa hiyo mtu sasa hivi inabidi hata kama ulikuwa una kozi fulani unayo kichwani uliitamani, sasa inabidi ubadilishe kwa sababu ya matokeo. Yaani haiendani. Kozi na matokeo haviendani, requirements haziendani. Kwa hiyo inabidi ubadilishe kozi kwa sababu matokeo hayaendani na kozi yako. Kitu kingine ambacho huwa kinawaathiri watu katika uchaguzi wa kozi ni sera za nchi, sera za serikali. Kwa mfano wanavyosema kuna kozi ambazo ni priority katika kupewa mikopo na kuna zingine ambazo ni non priority. Huwafanya au huwagawa wanafunzi kuamua kuchagua kozi ambazo kisa tu zimeandikwa ni priority, lakini ni kuondoa wasiwasi. Watu wote hupata mikopo kwa kuangalia vigezo mbalimbali. So priority wala non priority. So watu wa arts, watu wa biashara, wala so watu wa science, wote hupata mikopo. Kwa hiyo hiki kisikuumize wala kisikushtue hata kidogo. Sasa kuna kitu cha mwisho hiki, sio cha mwisho lakini yapo mambo mengi ambayo yanapelekea mtu achague kozi fulani, lakini hiki nimekiweka cha mwisho kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho mimi naamini ni kizuri sana. Kwa wale ambao wangepata nafasi ya kutembelea wataalamu, nafikiri wangeweza kuchagua kozi ambazo ni appropriate kabisa, ambazo zinaendana na wao na wangefurahia sana. Ni personality au sifa za tabia yako, sifa zinazokutofautisha na watu wengine. Sasa hapa mtu unaweza kufahamu personality yako na kuchagua kozi ambayo inaendana na wewe, sawa. Kwa mfano kama unajiona una mkono mrefu, huwezi kufanya bank, huwezi kufanya kazi bank, huwezi kuwa banker kwa sababu unafahamu tabia za mkono mrefu na madhara yake baadaye yatakuwa ni mabaya, unafahamu. Mtu wewe ni mtu wa viburi, huwezi kuwa nesi wala kufanya kazi ya hospitalini kwa sababu ya kiburi chako. Kwa mfano naogopa sana mtu usije ukawa una personalities za engineer lakini ukachagua kozi kama za ualimu, ukachagua kozi za udaktari, ni hatari sana. Sasa katika personality hapa, kiufupi kila kazi huwa na watu wenye sifa na tabia zinazofanana kwa kiasi kikubwa sana. Na watu wengi huamua kuchagua au kusomea kazi fulani wanapoona mtu mwenye tabia kama zake anafanya kazi fulani. Kwa mfano madaktari, waandishi wa habari na walimu. Ukifuatilia utakuta kila taaluma ina watu wenye tabia zinazofanana ama zinazoendana ama zinazorandana. Labda ningechimba kidogo hapa nikupe mifano midogo namna ya kufahamu personality yako kwa matendo yako ya kila siku. Na kwa mingine zaidi unaweza ipata kwa mtaalamu wa saikolojia au washauri wa mambo ya kazi, au huenda ukachagua kozi kwa usahihi zaidi kama utafahamu kidogo ambayo nitayadokezea hapa. Kitu namba moja namaanisha ni mifano ya personality ambazo tabia unazozionyesha zinaweza zikaamua au zikakuonyesha ni wewe ni kozi gani au wewe ni kazi gani unaweza ukaichagua na ukaisomea. Kwa wewe mwenyewe utafanya reflection huko uliko na utaweza kujiongezea mifano mingine na ukaona wataalamu wengine wakakusaidia pia. Namba moja, kwa mfano unapenda kucheza na wanyama, vifaa, mashine na mengineyo ambayo si binadamu, na una tabia ya kukwepa kazi za kijamii. Mfano wa kazi zinazokufaa ni zile za upolisi, ukulima, ufugaji, udereva, uinjinia, ufundi, yani ufundi makenika na kadhalika. Hivyo ni hatari sana mtu mwenye personality hizi kufanya kazi kama mwalimu na unesi au daktari. Unaweza kuua au kujeruhi watu kila siku. Ni hatari sana. Tabia namba mbili au personality namba mbili, unapenda kujisomea au kusomasoma sana. Unapenda kutoa hesabu. Unapenda kudadisi au kufuatilia taarifa sana. Mfano wa mtu kama huyu, mfano wa kazi ambazo anaweza kuzifanya, ni zile kazi za zinazofanana na sayansi, masuala ya wanasayansi. Anaweza kawa benki au kazi za benki, TRA, utafiti, utunzaji kumbukumbu, yani record keeping na kadhalika. Mfano namba tatu. Kwa mfano unapenda kuchora chora, unapenda kuimba imba, wewe ni mbunifu bunifu unajiona hivi, lakini huwa unasisimuka na kuchemka zaidi damu unaposikia mambo ya burudani, furaha, sherehe sherehe hizi zinakusisimua sana. Mfano wa kazi ambazo mtu mwenye personality hii anaweza kazifanya kuzisomea ni kazi kama usanii, uimbaji, uigizaji, uanamitindo na kadhalika. Zipo kazi nyingi sana. Lakini mfano namba 4 ni kama unapenda kuzungumza sana, yani talkative. Huna aibu za ajabu ajabu. Unapenda kuonekana mbele za watu na ukiwa sehemu unataka kila mmoja atambue uwepo ama ushiriki wako. Yani unapenda ku create ile attention unapofika sehemu, yani kila mmoja atambue kwamba fulani kafika sasa hivi. Na ni mwepesi wa kuanzisha marafiki na watu ambao haufahamu, yani ni mwepesi kujenga marafiki na wageni. Lakini pia huwa hauchagui pa kuingia wala pa kuongea, na unapenda watu wapya kila siku. Sasa mfano wa mtu mwenye personality kama hii, kazi ambazo mfano anaweza kuzisomea kuzifanya ni kama vile uongozi, kazi za uongozi, marketing, masuala ya kibiashara, ualimu, unesi, kazi za kidini kwa mfano uchungaji, ushehe, kwa sababu unaweza kuinfluence watu, na kazi nyinginezo za kijamii zinazogusa maisha ya watu moja kwa moja. Mfano namba 5 ni kwa mfano una uwezo mkubwa wa kushawishi, kujenga hoja na mara nyingi unakwepa kazi zinazosumbua sana akili. Mfano kazi ambazo unaweza kuzifanya mtu kama huyu ni kama vile siasa, uongozi, uanasheria, biashara, umeneja, kazi za ofisi, kazi zile za kiofisi ofisi ama ofisini na kadhalika na kadhalika. Mfano namba 6, kwa mfano unapenda sana kucheza na namba, uko makini kwenye masuala ya pesa na pengine ungeitwa bahili. Na pia unafuatilia rekodi mbalimbali ama masuala ya kihistoria na yaliyopita. Unakwepa kazi ngumu na zinazotumia nguvu. Unapenda kufanya kazi kwa umakini na kwa mpangilio. Mfano wa kazi ambazo mtu kama huyo anaweza kuzifanya ni kama vile utunzaji wa kumbukumbu. Anaweza kawa benka au akafanya kazi benki. Anaweza kufanya kazi katika taasisi za kifedha kama vile benki huko nishataja, na TRA, na kwenye masuala ya taxation anaweza kaingia, na kazi nyinginezo nyingi. Sasa nimeshakutajia baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukuongoza au factors ambazo zina determine mtu achague kozi gani, vitu ambavyo vina influence. Hivyo ni vitu vingi sana ambavyo vina influence, hivyo unapaswa kuangalia kwa makini sana katika uchaguzi wa kozi. Kumbuka unapochagua kozi ni wewe baina ya wewe. Usikubali mtu akuchagulie kozi, usikubali mtu mwingine akwambie kozi fulani ni bora kama si bora kwako. Wewe ndio unajua ubora wa kozi na ndio unajua ubora wa kazi unaoitaka na unaoipendelea. Kumbuka uchaguzi wa kozi ni sana uchaguzi wa mpenzi. Sasa sidhani kama uko tayari mtu akuchagulie mpenzi au ni wewe ndio unafahamu unahitaji kitu cha namna gani. Ni kitu ambacho unakichagua kwa maisha yako yote. Sasa baada ya kuwa umeshafahamu mambo hayo, naomba utafute kozi sahihi. Sasa uchague kozi yako sahihi. Na utawezaje kuchagua kozi sahihi? Sasa tafuta taarifa sahihi juu ya kozi unayoitaka. Sasa ni wapi utazipata taarifa hizo? Usiogope kuuliza kwa wazoefu na ila sio kila mtu ni wa kuuliza. Pia usichague kozi ili mradi tu ni kozi. Sehemu moja hapo ambapo unaweza kupata mlolongo mirefu ya kozi ni kwenye TCU Guidebook. Mule ndani kuna kozi nyingi sana zimetajwa. Sasa mule utafahamu kozi ambazo zinaendana na ufaulu wako na kozi ambazo zinaendana na combination yako. Baada ya kupata kozi hizo na unafahamu passion na interest zako na unafahamu ufaulu wako, basi tafuta mtu akuelezee au tafuta mtu akupe taarifa sahihi juu ya kozi ambayo unaipenda na kozi ambayo umeifahamu. Unaona? Moja ya vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu na utapewa na mwanasaikolojia au mshauri wa masuala ya kazi huyu, Baada ya kuwa umeshapata kozi zako. Na pia unaweza usiwe na kozi lakini ukamweleza passion na interest zako akusaidia kupata kozi sahihi. Sasa kwenye kozi hapa ni lazima ufahamu kozi inatolewa wapi, yani iko chuo gani kozi hiyo. Kumbuka, anza na kozi, usianze na chuo. Kozi iko chuo gani? Kozi ya tamanio lako ipo chuo gani? Lakini pia utaisoma kwa muda gani? Kitu cha tatu, fahamu bei kwa mwaka na kwa miaka yote. Inatolewa kwa muda gani na kwa mwaka ni kiasi gani, ili kuangalia je, utaweza kumudu gharama, na kama hutoweza, je, unaweza kupata mfadhili kama endapo utakosa mkopo kutoka kwenye bodi ya mikopo ya Tanzania. Lakini pia fahamu sifa za kujiunga na kozi hizo, yani kwa mfano, na sifa nyingi ni sana sana ni za chuo, ni sifa za ufaulu. Na usisahau kujiunga na degree lazima uwe na D2, yani hiyo ndio cut points, uanzie D2 kwenda juu. Unaona? Na ni kwenye masomo mawili, Ukiwa kwa mfano ukiwa na DDE Wanaingia degree, lakini sasa inakuja kwenye uchaguzi au maamuzi ya kila kozi, labda yenyewe inataka ni DD kama kawaida au inataka na ufaulu mwingine wa juu zaidi, kwa sababu kozi inatofautiana na kozi hadi kozi. Lakini kuingia chuo kikuu kusoma degree lazima uanzie DD, yani principal pass 2. Mfano ukiwa na DC unaingia kama kawaida. Pia lazima ufahamu utakuwa nani baada ya kozi hiyo. Fahamu kwamba nasomea kozi hii, je, baada ya kozi hii nakwenda kuwa nani? Nakwenda kuajiriwa wapi? Nakwenda kujiajiri wapi? Ni vitu vya muhimu sana kuvifahamu kwenye kozi unapochagua kozi. Lakini kitu kingine baada ya kufahamu pia ipo chuo gani, fahamu unapaswa kuchagua kozi ngapi unapofanya application. Jiandae na mambo haya mapema kabisa kwamba utapaswa kuchagua kozi ngapi. Na kwa sababu sasa hivi tunaomba kozi moja kwa moja chuoni na sio kama zamani tulivyokuwa tukiomba kozi kwa TCU ndio wanatupangia kozi na vyuo. Sasa hivi unachagua kozi mwenyewe kwenye chuo unachokitaka. Kwa mfano, wanaruhusu kuchagua kozi kuanzia 1 na kuendelea. Ukichagua kozi 1 mpaka 5 ni jambo zuri sana. Lakini panga kozi kwa priorities. Anza na ya kwanza, ya pili, sio lazima ujaze 5, lakini kozi 1, 2 ni nzuri. Unapochagua kozi kumbuka pia kupata kozi au kuchaguliwa chuoni inategemeana na uhitaji wa chuo. Wanaangalia vitu viwili. Cha kwanza ni ufaulu wako, cha pili ni uhitaji wa kozi husika. Kozi inahitaji watu wangapi? Kozi inahitaji watu 100, wameomba watu 500. Almost yani lazima watachukuliwa watu 100 wa mwanzo ambao wana ufaulu mkubwa. Kwa ndio maana nakwambia chagua kozi ambazo unaona hazina competition kubwa, lakini inawezekana kozi ina competition kubwa na ndio interest yako, lakini sasa jaribu kujishape, jaribu kujiweka vizuri kwamba ujitengenezee mazingira ya kupata chuo na mazingira ya kupata kozi kwa namna moja ama nyingine. Tafuta ushauri kwa wataalamu. Unaona, mimi najaribu kukupa tu maelekezo na hints fupi fupi tu ambazo zinaweza zikakusaidia na naamini zitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri nimeshakuongoza na umeshajua vitu ambavyo vinaweza vikakuongoza kwenye kuchagua kozi, mambo ya kuzingatia. Lakini wakati mwingine nitakuelekeza namna ya kuomba kozi, ya kuchagua kozi direct chuoni, namna ya kuchagua kozi moja kwa moja. Unaweza ukanishauri au ukacomment ukaniambia ni kitu gani ambacho nikiongeze. Labda ungependa wakati mwingine niongelee kozi fulani au nichambue kozi moja moja. Lakini pia kama ungependa kunitafuta, kuna nambari zangu hapo Jerry ni 0744 44 15 66. Ni 0744 44 15 66. Naweza nikakushauri na ukapata kozi yako nzuri na ukajiunga na chuo mwaka huu, mwaka 2020. Basi asante kwa kunisikiliza, nikutakie uchaguzi mwema wa kozi na chuo. Usisite kushare na wenzako sauti hii waweze kupata maarifa na waweze kuelewa ili wasipotee. Asilimia kubwa ya watu waliopo chuoni wengi wanasoma kozi ambazo sio za kwao, sio yani wapo kwenye zizi ambazo sio la kwao, wanajuta. Unaona? Kwa hiyo usije ukawa ni mojawapo. Ndio maana tunajaribu kufikisha taarifa hizi ili uweze kuchagua kozi ambayo ni sahihi na ambayo inakufaa wewe. Nashukuru sana. Mimi ni Jerry, karibu tena wakati mwingine. Asante.